Tuko mbele yenu kutoa taarifa mahususi ya maji Dar es Salaam. Na kama maelezo ya Mheshimiwa Waziri, Dar es Salaam ikipiga chafya nchi nzima inaugua mafua. Kwa hiyo huduma ya maji Dar es Salaam imeshika 56% ya maji yote nchini, na Dar es Salaam inahudumia karibia 10% ya Tanzania wote, tunaamini ina watu zaidi ya milioni 9. Kwa hiyo umuhimu wa huduma maji Dar es Salaam ni muhimu sana. Nianze kwa kusema kwamba hali ya maji Dar es Salaam si mbaya mpaka sasa. Tunatoa maji kwa 96%. Dar es Salaam tuko mbele ya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 tutoe maji kwa 95% mijini na 85% vijijini. Lakini kwa Dar es Salaam, eneo ambalo linahudumiwa na DAWASA, tuko 96%. Na kwa upande wa huduma ya usafi wa mazingira, zamani tuliita maji taka, sasa hivi ni sanitation kwa maana ya usafi wa mazingira, na 43%. Sasa lengo la DAWASA ikifika mwakani, nadhani tunapomaliza mwaka wa kawaida wa kalenda mwaka 2023, DAWASA imejipanga sana. Tunataka tufike 100% kwa maana maji safi, na tufike 60% kwa maana ya huduma maji safi, safi wa mazingira. Labda niseme serikali ya awamu ya 6 ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Maji chini ya Comrade Jumaa Aweso, mbunge wa Pangani, imetenga pesa nyingi sana kwa Dar es Salaam. DAWASA inatekeleza miradi 13 ya kimkakati, na hii miradi ina thamani ya shilingi trilioni 1 na milioni 60. Hii ni miradi inayoendelea, na kwa mwaka wa fedha DAWASA imetenga bajeti yake ya ndani ambayo itatokana na mauzo ya maji. Bajeti ya DAWASA kwa maana ya owner sources ni bilioni 162. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaokwenda nao, kazi ambazo zinaendelea pamoja na kazi zingine za uendeshaji, operations na vitu vingine, Dar es Salaam, eneo ambalo DAWASA inatoa huduma, kuna pesa zaidi ya trilioni 1 na bilioni 162. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunaposema kwamba mama anapiga mwingi, maana yake ni hii. Maana yake ni ifuatayo. Tunao mradi mkubwa wa usambazaji ambao unahusisha kilomita 1426. Mradi huu unalenga kusambaza maji kutoka Changanyikeni, Goba, Madale, Mifumoni, Mabwepande, Mbweni, Mapinga, Vikawe mpaka Bagamoyo. Nimeamua kusema haya maeneo kwa sababu ninapata simu nyingi, ninapata malalamiko mengi kutoka Goba, Goba Kunguru, Mivumoni, Madale, hii korido yote no, bado napata maswali na changamoto nyingi. Katika mradi huu tunatumia bilioni 65 kwa maana ya mkandarasi na kuna bilioni 5 kwa maana ya mhandisi mshauri. Hii kazi imekamilika kwa 90% na so far amelaza mabomba kilomita zaidi ya 900 na ameshafanya test zote. Mradi ulihusisha ujenzi wa matanki matatu, Tegeta A, Mbweni na Vikawe, yote yamekamilika. Pia mradi ulihusisha ujenzi wa booster station 2 pale Vikawe pamoja na pale Wazo. Hii kazi ndio inakamilishwa, lakini pampu zote zimeshafika site, ni kazi ya kufunga. Kwa hiyo huu mradi ukitakapokamilika, maana yake ni kwamba jimbo la Kawe takriban lote litapata maji sasa. Mradi wa pili mkubwa ni mradi wa maji wa Mshikamano. Naamini hapa wote ni wananchi mnaishi Dar es Salaam, baadhi yenu mnaishi Dar es Salaam kwa njia moja au nyingine. Katika jimbo la Kibamba changamoto yetu kubwa ni kata ya Mbezi na kata ya Kwembe. Sasa mradi wa Mshikamano umelenga kuondoa changamoto hiyo na unahusisha ujenzi wa tanki la lita milioni 6, ujenzi wa pampu 2, ambao kazi hii tulitarajia ikamilike mwezi huu Agosti, Lakini kwa changamoto mbalimbali za zinazoendelea za usafiri duniani tutachelewa kidogo, lakini ikifika Disemba mradi huu utakuwa unaanza kutoa maji. Kwa hiyo utaiona sasa jimbo la Kibamba na itakuwa limekamilika, na tunaweza tukasema at least asilimia zaidi ya 90 itakuwa sasa inapata maji. Uko mradi wa muda mrefu wa Kigamboni unaitwa Kimbiji Kigamboni. Huu mradi ni pesa ndani ya serikali inatokana na walipa kodi. Hapa tumetenga bilioni 23. Na mradi huu unahusisha ujenzi kubwa wa tanki kubwa kabisa, lita milioni 15 imeshakamilika. Tunajenga visima 7 ambavyo vina uwezo wa kutoa maji lita milioni 80, milioni 60 kwa siku. Na hii kazi inakamilishwa mwezi huu na majaribio yataanza mwezi ujao, na kwa hiyo tunaamini kwamba ikifika Disemba utakuwa umeshachanganya kabisa na watu wameanza kupata maji vizuri. Na maji ambayo itazalishwa kwenye huu mradi ni lita milioni 60, wakati mahitaji ya Kigamboni ni lita milioni 25. Kwa hiyo kazi pekee itakayobaki sasa ni kusambaza kwenye mitaani, nyumba nyumba kwa nyumba, ambayo tunaamini mwakani sasa itakuwa imeshika kasi. Lakini kwa maana ya infrastructure, kwa maana ya mradi kamili, kutoka kwenye visima, tanki kwenda kwenye njia kubwa, itakuwa zimekamilika. Kwa hiyo unaiona sasa Kigamboni na sasa itakuwa imeisha, na wao uzuri wao ni kwamba watakuwa wana source yao ambayo inatokana na visima. Mradi wa nne mkubwa ni mradi wa Chalinze awamu ya 3. Mradi umesumbua kwa muda mrefu, umekaa kwa muda mrefu, na kama kwenye pepa nyingi za Hansard za bunge umekuwa ukiongelewa sana. Sasa unafika tamati. Utakamilika mwezi Oktoba, na tumejipatia miezi miwili ya kumjaribia hapa na pale, na Disemba na itakuwa uko full swing kwenye operations. Mradi huu unahusisha usambazaji wa mabomba, ujenzi wa matanki makubwa na madogo, na ni mradi pekee wa mfano nchini ambao unapeleka maji vijijini kwa njia ya bomba. Sababu utaratibu ulioko sasa hivi Tanzania, kwa mfano wananchi wa RUWASA wana miradi sports projects. Anachimba kisima, anajenga tanki, anachimba jenga tanki ni kijiji. Sasa kwa mradi wa Chalinze awamu ya 3 tunaenda kuunganisha vijiji 74 kwenye network ya pamoja. Maana yake ni kwamba baada ya muda mfupi mradi kuanza wote vizuri, Chalinze haitakuwa na vijiji kama ilivyo Dar es Salaam. Dar es Salaam hakuna vijiji. Kwa hiyo mradi huu nao wenyewe unakamilika na by December utakuwa kwenye operations. Kwa hiyo tunaamini sasa na Chalinze nao watakuwa wameondokana na changamoto ya maji. Mradi wa tano ambao serikali ya awamu ya 6 imeamua kufanya na unaanza muda si mrefu, mradi wa ujenzi wa bwawa la Kidunda. Mama ameshatenga bilioni 388. Mchakato wa manunuzi umekamilika wote na tunaamini tutamkabidhi mkandarasi site mwezi wa 10. Sasa hivi tunasubiri tu zile clearance za kiserikali ambazo ni za kisheria ili tuweze kumruhusu mkandarasi aanze kazi. Kwa mradi huu unahusisha ujenzi wa bwawa la Kidunda lenye uwezo wa kuchukua maji trilioni 1.6 liters. Maana yake kwamba baada ya miaka 4 tanki likijaa, Dar es Salaam itakuwa salama hata kama mvua zitanyesha kwa muda fulani, maji tutapata. Kwa hiyo mradi huu wa tano wenye thamani ya bilioni 388 unaenda kuanza mwezi Oktoba. Na katika mwaka wa kwanza wa fedha tumetengewa zaidi ya bilioni 60 kwa ajili ya kuanza kazi. Na waziri wa fedha aliahidi kwamba inategemea na spidi ya mkandarasi, lakini bajeti yake imeshatoka na tayari mradi uko kwenye hatua za mwisho. Mradi wa sita ni mradi wa maji maeneo ya pembezoni. Dar es Salaam inakuwa kwa spidi sana, na Dar es Salaam ni tofauti na majiji mengi yanakuwa nje, hayakui ndani. Sasa kwa sababu yanakuwa nje, maanake mtandao rasmi wa mabomba unakuwa ndani, afu nje kuna makazi mengi. Kwa hiyo tumeamua kutafuta pesa na tumepata pesa. Tumetenga bilioni 22 kwa ajili ya kusambaza maji pembezoni, Chanika, Chamazi, Pemba Mnazi, Kiembe Samaki, Wazaramo wana majina mabaya, Kizuri Uonjwa. Sasa Wazaramo watani zangu sasa wanawaza nini? Wanasema Kizito Uonjwa kule tunapeleka maji na sisi tukakionje maybe. Kule kuna bilioni 22 na tayari mkandarasi yuko site, wako wakandarasi wengi wanafanya kazi. Pia ni pesa pia za ndani za serikali kupitia BBR. Kwa hiyo kazi ile inaendelea. Kwa hiyo wananchi wote wa pembezoni, kwenye ring kule pembeni kule wasio na wasiwasi, kazi zimekwisha kuanza. Nadhani wameanza kuona mabomba yanapita. Mradi wa saba, dunia inakuwa. Leo hapo tuko, nimeambiwa tuko mbashara, na maana yake kwamba dunia nzima inatuona. Ilikuwa Uingereza mwezi uliopita, nikaanza naona TBC. Kwa hiyo naamini hata hapa watu walioko duniani huko wanatuona. Sasa kwa sababu dunia inakuwa, na sisi DAWASA lazima tukue. Hatuwezi kuoperate kama zamani, napeleka bili kwa karatasi, mtu alipe bili ya kupanga foleni, mtu anapotaka maji aje ofisini. Hapana, hiyo dunia imeshahama. Sasa hivi ni mambo ya mtandao. Kwa hiyo tumetenga pesa bilioni 19 Performance Improvement Plan. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunataka tu improve kila eneo, tutumie SCADA, tutumie taarifa mbalimbali. Yaani ikitokea changamoto kwenye mfumo wa maji, mwananchi asipate tabu kutufikia sisi. Ndio lengo mahususi la hii pesa tuliotenga, na mkandarasi yuko site. Ifike mahali sasa issue ya maji isiwe hoja. Hoja iwe kutafuta pesa na kujenga nchi yetu. Kwa hiyo ni mradi ambao ufuzi umesha kuanza na uko kwenye hatua almost 60%. Dar es Salaam kwa sasa tunazalisha maji lita milioni 520, wakati mahitaji ni lita milioni 544. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, mahitaji ya 2022 ni lita milioni 500 na 779. Sasa kwa production capacity ya sasa lita milioni 520 ni kwamba maji taka ni mengi. Kwa hiyo lazima DAWASA ije na taratibu wa kupambana na kuboresha huduma maji taka. Kwa hiyo katika hili tumetenga bilioni 154 kwa ajili ya kuondosha maji eneo la Mbezi Beach, Kilongawima, Mbezi Beach yenyewe, Kunduchi yote. Kuna mradi tumeshapata mkandarasi yuko almost na awadi, na tunakwenda kujenga mtambo mkubwa wa kuchakata maji Mbezi Beach, lakini pia tunajenga mtandao, sababu kuanzia kwa Warioba kuja Mbezi Beach, Tangibovu, Kunduchi, Kilongawima yote ile haina mtandao wa maji taka. Sasa wananchi wa yale maeneo wamekuwa wakilazimika au wakilazimishwa kutumia maboza kuchota maji taka na kwenda kumwaga kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo inawatesa. Sasa imekuwa wananchi wanaishi kupambana na huduma ya maji badala ya kupambana na maisha. Kwa katika hili kuna pesa bilioni 154 ambayo kuna package mbili. Package ya kujenga mtambo wenyewe na package ya kutengeneza mtandao wa maji taka. Lakini pia tumetenga pesa bilioni 207 kwa ajili ya kujenga mtambo wa maji taka pale Buguruni. Awali ilikuwa ujengwe pale Jangwani, lakini wote ni mashahidi, Jangwani imekuwa ikipata changamoto kubwa sana ya floods, hadi imetishia, hadi inatishia kile kituo chetu cha DART pale. Kwa hiyo tukaona busara ikaonyesha hapana, tusogee mbele kidogo juu. Kwa hiyo mradi wa Buguruni na wenyewe utaanza mwezi wa 10, tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha masuala ya mazingira ili mkandarasi aweze kuanza. Pale tumetenga bilioni 207. Huu mradi maana yake ni nini? Unakwenda kukusanya maji yote ya Ilala, badala ya kumwaga baharini tunakuja kurudisha kwenye mtambo wa maji taka. Lakini pia mtambo ule utachukua maji taka kutoka Magomeni, Ada Estate na Oysterbay. Kwa pale Jangwani tutajenga mtambo mdogo wa kukusanya maji taka, alafu tutafunga pampu inapush kwenda Buguruni. Sasa maana yake ni kwamba pia wananchi wa Masaki haina mtandao wa maji taka mpaka sasa. Kwa hiyo na wao watakuwa na access ya mtandao wa maji taka. Lakini pia kwa kuwa Buguruni, maana yake kwamba wananchi wa Tabata na wao watapata access, kwa sababu Buguruni na Tabata ni jirani, na pia wananchi wa Buguruni wenyewe watapata access. Kwa hiyo ni tumetenga bilioni 207.
Tuko kwenye mchakato almost wa mwisho kupata mkandarasi, na katika mwaka wa fedha utaenda kuanza. Mradi wa 11, nimesema maji pembezoni. Sasa ukipeka maji pembezoni, maji taka tunafanyaje? Sababu usipo address changamoto ya maji taka pembezoni, maana yake una address changamoto, uje address changamoto ya magonjwa, kipindupindu na magonjwa kama yale. Sasa hiyo sio sawa. Kwa hiyo hapo tumetenga bilioni 22 kwa ajili ya mitandao midogo wanaita off grid sanitation systems, ambazo tutajenga wastewater separation points pamoja na simplified sewer. Maana kwamba ni mtandao midogo kwa ajili ya wananchi wa kipato cha chini, na tayari kazi zinaendelea. Mradi wa 13, Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Hiyo hatuwezi kukataa, ingawa Dodoma ni makao makuu, lakini huwezi kuiondolea heshima yake Dar es Salaam. Sasa katika hili tumejenga public sanitation service points. Manake nini? Manake ni kwamba ukifanya assessment ndogo, Dar es Salaam kila siku wanaingia watu sio chini ya milioni 2 kufanya kazi zao na wanaondoka kupitia njia ya Morogoro, kupitia njia ya kusini na kupitia njia ya kaskazini. Sasa wale wananchi wanaweza wa kawaida wakifika pale mjini wanafanya kazi, baadaye wanachoka, wataoga wapi? Wanaweza kwenda kwenye mahoteli kuchukua chumba ili aoge tu, hawezi. Kwa hiyo inabidi tu wanateseka, baadaye wanapanda magari wanarudi makwao. Sasa hiyo sio sawa kwa jiji la kibiashara. Kama tunaongea biashara, kama tunaongea maisha ya kawaida, then tuendelee na maisha ya kawaida. Lakini katika jiji la biashara hiyo sio sawa. Kwa hiyo tumekuja na taratibu. Tunajenga pointi 30 za kuanzia kwenye maeneo ya mikusanyiko, stendi kubwa, tunajenga kwenye hospitali, shule, na masoko makubwa. Kwa hiyo tumeshaanza na hii kazi, of course itakuwa ikamilika mwezi huu, mwaka huu wa Disemba, ndio mkataba unaosema, na mkandarasi tumembana sana. Kwa hiyo mradi una thamani ya bilioni 3.3 na tunaanza kama pilot hiyo 3.3. Ukifanikiwa vizuri tuta escalate maeneo mengi ili tuondoe hii kadhia ya watu kuhangaika. Na mwisho tuna mradi tunanunua malori makubwa ya kutoa maji taka kwenye majumba ya watu. Tumekwisha kuanza, tunayo 13 sasa hivi ya zamani na mapya, na tunaamini kwamba wananchi wengi wamepata tabu ya kutoa maji taka majumbani, sababu wale watu wa private sector walikuwa wanapanga tu wao gharama, kesho asubuhi na hili anashuka, yaani gharama ilikuwa haiko realistic. Na hii changamoto ya mafuta duniani ndo hali ingekuwa mbaya zaidi, watu wangejipangia tu. Sasa DAWASA tumeamua kuingia kwenye hiyo biashara kupunguza hiyo tension, na sisi gharama zetu zinatokana na viwango vinavyopewa na wenzetu wa EWURA, kwa hiyo ni bei ya serikali. Sasa katika mwaka wa fedha tumetenga bilioni 1.2 kwa ajili ya kuongeza magari, maana yale tumeona yanatumika vizuri na yako busy, kwa hiyo tunaongeza pia access. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hii ni miradi 13 ya kimkakati ambayo inatekelezwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na kama nilivyoeleza sio miradi ambayo inatafuta pesa, iko site mingine kwa asilimia 90, 80, na mwisho wa siku tunataka tufike malengo. Kama nilivyosema hapo awali, DAWASA lengo letu ni kufika 100% na tutafika mwakani. Tunataka tuwe na kipande cha nchi ambacho changamoto ya maji hamna. Sisi sio watu kupiga kelele kila siku kulalamika maji. Kwa kipande cha nchi ambacho kimsingi ndo kina dictate mapato ya nchi, tunataka angalau tuwe na hali nzuri sana.